Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI Elimu Dr. Charles Msonde ametoa maagizo hayo akiwa katika halmashauri ya Bagamoyo mkoani Pwani kukagua maendeleo ya ujenzi wa miradi ya shule za msingi kupitia mradi wa booster na kukagua ujenzi wa mabweni mapya ya wanafunzi wa kidato cha tano mwaka huu, na kusema mkoa wa Pwani umefikia hatua nzuri ya ukamilishaji wa mabweni hayo tofauti na mikoa mingine yaliyopita kufanya ukaguzi.
Tumekuwa na ziara mkoa wa Pwani kuangalia utekelezaji wa usimamizi wa ujenzi wa miundombinu yetu ya elimu ya awali, msingi na sekondari katika mkoa wa Pwani. Tumepitia halmashauri mbalimbali, tumepita halmashauri ya Chalinze, Kibaha vijijini, Kibaha mjini, Kisarawe, na leo asubuhi tulikuwa Mkuranga na tunamshukuru Mungu tumeingia Bagamoyo kuona kazi hizo hizo za utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya elimu ya awali na msingi pamoja na sekondari. Kwa ujumla katika mkoa wa Pwani tumeona utekelezaji unaenda vizuri, kwa maana ya kwamba ujenzi wa miundombinu ya elimu ya awali na msingi unaenda vizuri. Walio wengi katika madarasa haya ya kuimarisha elimu ya awali na msingi wako kwenye hatua ya umaliziaji. Maeneo mengi tumekuta ndio wanapaka rangi na wale kidogo wengine wanamalizia kupiga bati, na tunaamini katika kipindi cha siku 10 zijazo watakuwa wamemaliza walio wengi utekelezaji wa zoezi hili katika elimu ya awali na msingi. Tumeshuhudia madarasa ya elimu ya awali mengi yanajengwa vizuri kwa mujibu wa mpango wetu wa mradi wa BOOST, na hapa Bagamoyo tumeona hivi karibuni darasa la elimu ya awali lililokamilika vizuri, lililo na vifaa vyote, linang'aa. Tumeona bembea za watoto kucheza na kadhalika, jambo linalotia ari mpya sana na hamasa kubwa kwa watoto watakapokuwa wanasoma. Kwa upande wa elimu ya sekondari tuliangalia zaidi ujenzi wa miundombinu ya shule za sekondari, hususan upanuzi wa shule zenye kidato cha 5 na 6. Maeneo hayo ya sekondari tuliweza kuweka miundombinu kuhakikisha kwamba wanajenga mabweni, wanaongeza madarasa, wanaongeza vyoo na kadhalika. Lengo likiwa ni kwamba watoto wetu katika maeneo hayo wanaingia wote bila kizuizi cha aina yoyote, na wanapokuja kuripoti kidato cha 5 wakute miundombinu iliyokamilika vizuri. Kama mnavyofahamu, watoto wetu wanatarajiwa kufungua shule kwa kidato cha 5 tarehe 14 mwezi wa 8. Kwa tunategemea watoto wetu wakute miundombinu iliyokamilika vizuri. Na kwa kawaida katika mkoa huu wamejitahidi sana, majengo mengi ya miundombinu ya upanuzi wa mabweni pamoja na madarasa. Madarasa mengi yalikuwa kwenye hatua ya umaliziaji kwa maana ya upigaji wa mabati na kumalizia. Na miundombinu ya mabweni yaliyo mengi yao kwenye hatua ya lenta. Hii ndio kusema katika kipindi hiki kilichobaki watakamilisha kama tulivyotarajia. Tumeelekeza kwamba ukamilishaji wa miundombinu hii ya sekondari ya upanuzi wa kidato cha 5 na 6 wakamilishe kabla au ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa 7. Kwa upande wa shule za msingi wenyewe nadhani wanaenda vizuri, na tunategemea kwenye tarehe 15 mwezi huu wa 7 watakuwa wamekamilisha ili watoto waweze kwenda kwenye madarasa yao kusoma kama malengo ya serikali yalivyo. Malengo ya serikali ya kupanua elimu yetu hii ya awali na msingi hususan kwenye miundombinu yake yanalenga kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaondoa msongamano katika shule zetu za msingi. Tumebaini mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 hususan katika utekelezaji wa sera ya elimu bila ada. Tangu mwaka 2016 watoto wetu katika shule za awali na msingi wameongezeka sana. Uandikishaji wa watoto katika madarasa ya kwanza na madarasa ya elimu ya awali umeongezeka sana. Kitaifa takribani wanafunzi 1,600,000 wanaandikishwa kusoma elimu ya awali, 1,700,000 elimu ya darasa la kwanza. Kwa watoto wameongezeka sana. Kuongezeka kwa watoto hao ni mafanikio makubwa ya serikali yetu ya awamu ya 6. Na ndio maana unaona serikali inajihusisha sasa na kuongeza miundombinu ili itosheleze mahitaji hayo. Kwa katika shule ambazo zina wanafunzi wengi, kwenye shule unakuta zipo shule ambazo zina wanafunzi zaidi ya 1500, 2000, 3000 na mpaka 5000. Shule hizo tumeziwekea eneo jingine kujenga shule mpya ili watoto wapungue kutoka kwenye shule ambazo zimesongamana waweze kupata shule nyingine mpya zaidi ya kusomea watoto na kuondoa msongamano. Katika shule ambazo zina wanafunzi pengine hawajafikia 1500 lakini wana madarasa machache, wamesongamana darasani zaidi ya wanafunzi 60, tunaongeza madarasa katika shule hizo ili kupunguza huo msongamano.
Kazi hiyo inaendelea vizuri, na mwaka huu shule mpya peke yake zilizotolewa fedha ambazo zinajengwa ni 302. Na utaratibu huu wa kujenga shule mpya na kuongeza madarasa katika shule mbalimbali ni uendelevu. Mradi huu ndio umeanza sasa hivi wa kuboresha elimu ya awali na msingi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, na una thamani ya trilioni 1.15. Kwa tunatarajia katika kipindi hiki mambo yatakuwa mazuri na shule zetu za msingi zitakaa vizuri kama ilivyo sekondari ambayo tumeongeza madarasa mengi na hali ya sekondari ni nzuri kama mnavyoona Watanzania wote. Kule sekondari licha ya kuongeza madarasa kadhaa katika awamu mbalimbali mwaka 2011, 2021 na 22 yaliongezwa madarasa 15,000, 12,000 ya sekondari, 3,000 ya shule za msingi shikizi. Kipindi kile Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 300 kufanya kazi hiyo. Nadhani kazi hiyo ilifanyika vizuri na watoto wetu waliingia kidato cha kwanza wote pasipo kuacha hata mmoja. Ndio tuliyoshuhudia hata mwaka huu walioingia form 1 mwaka huu wameongezeka kutoka 97,000 mwaka juzi kufika sasa milioni 176. Mheshimiwa Rais aliongeza tena bilioni 160 na kujenga madarasa hayo 8,000 ambayo yalitosheleza watoto wetu kuingia kidato cha kwanza mwaka huu vizuri kabisa. Hali hii inaendelea vizuri sekondari kwa sababu licha ya ongezeko kwa madarasa hayo bado Mheshimiwa Rais ameweka mradi wa kuboresha elimu ya sekondari trilioni 1.2, mradi wa kuboresha elimu unaitwa SEQUIP. Unajenga shule mpya 1026. Ujenzi wa shule zile unaendelea. 26 ni shule za mkoa za wasichana za bweni. Kila shule itakuwa na wanafunzi takriban 1080. Itajengwa bilioni 4 karibu kila shule. Na mpaka sasa hivi tulikuwa tumeanza na shule 10, lakini wiki mbili zilizopita tumepeleka shule tena 16. Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizo za bilioni 3 3 kote Tanzania. Shule hizo sasa zitaanza kujengwa za wasichana. Lakini zile shule 1000 zile nazo zinaendelea kujengwa. Tulianza shule 232, lakini shule hizo zimekamilisha form 1 wameingia mwaka huu na zitaendelea kuingiza wanafunzi. Lakini mwaka huu wa fedha huu uliomalizika juzi hapa, wiki mbili zilizopita, zimepelekwa shule zaidi ya 200 tena kujengwa. Na shule zilizobaki takriban zaidi ya 500 zitaendelea kujazwa katika kata zetu na vijiji vyetu mbalimbali. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata fursa na kuhakikisha kwamba watoto wanaenda kuhudhuria elimu hii ya sekondari katika maeneo yaliyo jirani nao. Ndio maana shule hizo zinaongezwa kwenye kata na kwenye vijiji mbalimbali ili kupunguza umbali watoto wetu wanaosafiri. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wasimamizi wa miradi hii ya ujenzi Tanzania. Katika mikoa yetu mbalimbali wamepewa dhamana ya kusimamia hiyo wakuu wetu wa shule, lakini wakisaidiwa na wakurugenzi wao kuhakikisha kwamba ujenzi wa shule zetu hizi zote za msingi na sekondari unajengwa vizuri kabisa. Maafisa elimu wetu wameshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba usimamizi unaenda vizuri wakiwasaidia wakurugenzi. Lakini tunao wahandisi wetu wamefanya kazi nzuri kusimamia ujenzi pamoja na maafisa manunuzi wanafanya hivyo vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Utoe wito kuhakikisha kwamba wanahakikisha kote Tanzania inasimamia ujenzi huu vizuri. Katika shule za awali na msingi hakikisha wanakamilisha kabla ya tarehe 15 mwezi wa 7 wao wamekamilisha. Na upanuzi wa madarasa yetu ya kidato cha tano wakamilishe kabla ya tarehe 30 mwezi wa 7 ili kuwezesha watoto wetu waweze kusoma katika madarasa yetu vizuri. Tuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wetu na madiwani. Wamefanya kazi kubwa sana katika taifa letu kusimamia kwa pamoja na serikali kuhakikisha kwamba miundombinu hii inajengwa vizuri. Hapa Bagamoyo wewe umeshuhudia, tunaye mbunge wetu wa Bagamoyo yupo. Hata kwenye ziara hii tumekuwa naye na madiwani wake. Wote wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba miundombinu inakwenda vizuri ya ujenzi ili kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanatimia vizuri. Kwa Pwani nitoe wito pengine kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wetu wa mkoa amefanya kazi kubwa sana katika mkoa wa Pwani. Kati ya mikoa niliyotembea uko mbali sana, uko juu sana katika ujenzi. Amefanya kazi nzuri sana mheshimiwa mkuu wa mkoa, na salamu hizi zimfikie vizuri, na yeye amefanya bega kwa bega na katibu tawala wa mkoa. Najua wanaendelea na majukumu mengi na nadhani wataendelea kusimamia vizuri kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanatimia. Niwashukuru sana wanahabari, na nyinyi mnafanya kazi nzuri sana kuitumikia taifa letu. Muendelee kazi hivyo na kutangaza mafanikio ya Mheshimiwa Rais wetu. Haya yote mnayoona mazuri, wanasema usikiviona vyaelea vimeundwa na watu wenyewe. Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba sekta ya elimu inakaa vizuri, sekta ya maendeleo ya jamii imekaa vizuri. Ndio maana mnashuhudia sio kwenye elimu tu, ukienda kwenye afya mambo ndio hayo tena. Zahanati sio zahanati nyingi, vituo vya afya anafanya kazi vizuri, hospitali za wilaya nyinyi mnashuhudia.
Hatuwezi kusema macho yetu yanaona na masikio yetu yanasikia. Anafanya kazi nzuri. Ukienda kwenye miundombinu usiseme. Sisi kule TARURA barabara kila kona zinajengwa. Nadhani tuna kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Na tuendelee kumpongeza, kumtia moyo na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu pamoja na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu. Wanafanya kazi nzuri kutuongoza na sisi ndio tunatekeleza miongozo yao. Nawashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Bagamoyo Muharami Mkenge akazungumzia namna serikali ilivyoliwezesha jimbo la Bagamoyo katika utekelezaji wa ujenzi wa shule mpya za awali, msingi na sekondari.
Lakini katika swala la elimu kwa ujumla tumefanya mambo makubwa sana. Mheshimiwa Rais wa Bagamoyo ametusaidia kiasi cha kutosha. Ndani ya kipindi kifupi Bagamoyo sasa hivi tuna shule mpya tatu za sekondari, na juzi tu tumeingiziwa pesa shilingi milioni 528 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari cha Simba Yombo. Na shule hii itakuwa itawasaidia wanafunzi ambao wengi walikuwa wakitoka umbali mrefu kutoka Chasimba kuja kusoma Yombo Matimba. Vile vile tumepokea pesa nyingi sana katika kipindi hiki. Kwa kweli tumshukuru Mheshimiwa Rais, na matarajio yetu kwa siku zijazo shule nyingi nyingi sana zitajengwa. Nipongeze Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa inayoongozwa na dada yetu Kairuki Anjera kwa kazi kubwa anayoifanya. Nipongeze katibu mkuu wa wizara pamoja na makatibu wakuu, kwa sababu wao wamekuwa washauri wazuri kwa rais. Ndio maana mambo mengi katika miundombinu ya elimu inaboreka sana. Kwa kweli tuna uboreshaji mkubwa sana wa miundombinu ya elimu katika nchi yetu. Madarasa mengi yanajengwa. Mimi kwa mara ya kwanza naingia ubunge nimepata shule mbili chap chap. Nimepata shule ya Makurunge ambayo ni mpya kabisa, na nimepata shule ya Njema ambayo ni mpya kabisa. Na vile vile kutokana na nguvu za wananchi, halmashauri pamoja na msaada wa serikali kuu tukajenga shule ya Mapinga Udindivu, na shule zingine za sekondari tumeboresha madarasa. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika, kazi kubwa inafanyika, na nina imani kwamba itakapofika 2025 ilani yetu ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi itakuwa imekamilika kwa asilimia kubwa sana, zaidi ya 100.
Na labda ujenzi wa miundombinu hii sasa, nini mikakati yenu kuhakikisha kwamba unaendana sawa na matokeo mazuri hasa ya kidato cha 4, kidato cha 7 na kidato cha 5 na kidato cha 6.
Ya siku zote elimu bora inatokana na miundombinu bora, kwa sababu wanafunzi wanapokuwa na madarasa ya kusomea, wanafunzi wanapokuwa na madawati ya kusomea, wanafunzi wanapokuwa na mazingira mazuri ya kusomea, walimu wazuri, hapo kwa kweli elimu lazima iwe bora. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi Bagamoyo tunajitahidi katika swala zima la elimu, na mara nyingi tu tumekuwa tukiongoza katika nchi hii kwa ajili ya kufaulisha wanafunzi wengi katika mashule yetu ya serikali na mashule binafsi ambayo yapo.
Shukrani. Pengine na swali lingine.